Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu akubariki kufika tena siku ya pili ya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijaenda mbali, leo nimekuja na mke wangu. Amen. Mimi siko single, nina mke. Bwana asifiwe. Naomba aje awasalimie. Naomba aje awasalimie. Ni Mungu amesema hivi. Wakati nikitafakari usiku, Mungu akanipa sura ya 7 ya Samueli wa kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari nianze kusoma ule wa pili. Some kwa faida tu kuanzia mstari wa kwanza unasema, nao watu wa Kiriath-Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eliezeri mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath-Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba ya Israeli, nyumba yote ya Israeli, akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu. Wakamtumikia Bwana, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Nizingatie neno hili, anasema naye atawaokoa. Amen. Wanasema kuokoka ni dini mpya. Ni dini nini? Lakini Samueli hatukuwa naye kwenye kizazi chetu. Samueli hakuwepo wakati Assembly zipo. Samueli hakuwepo wakati Anglikana ipo. Samueli hakuwepo wakati Moravian ipo wala Roman Catholic. Lakini anasema Mungu atawaokoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema Mungu atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakawaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe, na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo dhabihu sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Na watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Beli Kali. Ndipo Samueli akatwaa jiwe Na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sasa Bwana
Tusaidia.
ame.
Tusaidia.
Mwanadamu ni mtu wa kushindwa siku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ni mtu wa kushindwa siku zote. Amen. Siku zote yeye
Shindwa.
ni kushindwa tu. Siku zote za mwanadamu, akipambana kwa akili zake, akipambana kwa ufahamu wake, ni mtu wa kushindwa tu.
Shindwa.
Na ndio maana kuashiria kuna kushindwa, anajikuta anatafuta msaada mpaka kwa shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatafuta msaada wapi? Kwa shetani. Kwa sababu mwanadamu kwa asili ni mtu wa kushindwa. Alishindwa Adamu pale bustani ya Edeni. Amepewa kila kitu. Amepewa kila nini? Kila kitu anacho. Lakini anguko likampata. Anguko likamjia. Na ni asili ya mwanadamu kushindwa. Hawezi kustahimili yanapokuja mambo magumu kwake, hawezi kugangamaa ashindane nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni tabia ya mwanadamu. Kila kitu amepewa na Mungu. Amepewa akili achambue, amepewa ufahamu wa kutambua vitu mbalimbali, amepewa. Lakini mwanadamu siku zote fungu lake ni baya tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fungu la mwanadamu siku zote ni baya. Wewe weka tangazo, hakuna njia hapa, ndio atakapopita. Mwanadamu tabia yake. Wewe weka tangazo, hapa ni marufuku kukaa, utamkuta amekaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio tabia ya mwanadamu. Na hata kama anajua amekikosea, anajiona yuko sawa. Anajiona yuko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anaona anaonewa tu. Hata japo ujue ukweli, lakini bado anaona anaonewa. Ni tabia ya mwanadamu, ndiyo aliyo nayo. Mungu anapokaa pembeni amwangalie, anaenda kama gari bovu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaenda kama gari nini? Bovu. Kila kichochoro yeye ajui kuna miiba, ajui kuna michongo, ajui kuna chupa humo, hajui kuna mawe humo. Yeye anatembea tu ovyo ovyo. Oh, ashukuriwe Mungu ajuae kila kitu. Alimtuma Yesu kwetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alimtuma Yesu kwetu, akamtangaza kwetu. Yeye mwenyewe akasema, mimi ni njia na kweli na uzima. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Njia pekee iliyo sahihi ya kumfuata Yesu peke yake. Njia pekee iliyonyoka ni kumwamini Yesu pekee Bwana asifiwe sana.
yake. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini njia nyingine zote zimeenda mautini. Njia nyingine zote zimewapeleka watu katika moto. Njia nyingine zote zimewapeleka watu katika shimo la mateso.
Ndio maana tunaona dhambi ya Israeli. Israeli ana kila kitu alichopendelewa na Mungu, kila kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu alichopendelewa na nani? Anacho Israeli. Kila kitu. Kila kitu ambacho ulimwengu unahitaji kukimiliki, Israeli ana kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaziona teknolojia zinazofanya kazi duniani, wavumbuzi ni Waisraeli. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwaka jana wakati wako kwenye vita zao hizi, mojawapo wakatumia simu za watu tu na radio call na nini. Simu unayo mfukoni mwako inakulipukia kama bomu. Alafu wanawaambia nyinyi mnatuambia sisi tunaua raia. Haya na hao nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watu tunapaswa kuangalia kwa macho mengine. Wameiweka dunia katika hatari. Wanapomwacha Mungu, dunia inaingia katika hali ya hatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanapokimbia mstari wa Mungu, dunia inaingia inatetemeka. Inafanya nini?
Tetemeka.
Inatetemeka. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati wanaamini juu ya Mungu, waligeuka kama tabia ya mwanadamu ilivyo. Walifanya nini? Waligeuka, wakaiacha njia, wakasababisha sanduku la agano likachukuliwa, wakasababisha hali ikawa mbaya. Lakini kwa vile Mungu anajitetea bila mkono wa mwanadamu, ashukuriwe, yeye anajitetea mwenyewe kokote anakoenda. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati kuna watu duniani wanamtetea Mungu, Mungu hatetewi na mwanadamu kamwe. Mungu anajitetea mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kokote kitabu chake cha Torati kilienda, alipiga maadui yeye peke yake. Mpaka wenyewe wakasema, warudishieni wenyewe wa Israeli. Warudishieni wenyewe nani? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na dhambi waliokuwa nayo, lakini kitu chake Mungu alikiheshimu, kikarudishwa tena. Na ndipo kiliporudishwa, Samuel anawaambia, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Samuel anasema, Samuel akawaambia nyumba yote ya Israeli, mstari wa 3, akasema ikiwa mnataka Bwana, anasema, akasema ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, kwa mioyo yenu
yote.
Kuna watu wanamrudia Mungu nusu nusu. Nataka sitaki. Nataka. Mungu anasema katika Ufunuo, ni heri uchague uwe moto au uwe ba.
Baridi.
Yaani ni afadhali uchague uwe kwa shetani au uwe kwake. Kwa sababu anasema pale mbele, anasema mtu akiwa uvuguvugu nitamtapika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibada unafanya na huku ni mlevi. Ibada ni hizi zilizo ndani ya nyumba zenu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema yaondoeni mabahari. Unamjua Baali? Unamjua Baali? Ni mungu wa Wafilisti aliyekuwa akiabudiwa Mashariki ya Kati. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio alikuwa anaabudiwa, mungu mkubwa huyo anaitwa Baali. Wakamwabudu na kumwabudu. Israeli wakaingia katika mitego hiyo nyakati za Elia. Elia akakasirika. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Elia akakasirika, Israeli tena wakajichanganya, wakaingia kumwabudu Baali. Elia akawaambia, ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuateni, ikiwa Baali ndiye Mungu mfuateni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako wapi wakina Elia leo wamwangushe Baali Chasimba? Wako wapi wakina Elia leo waangushe mamlaka ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho hapa Chasimba? Wako wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenye uwezo wa kuangusha mamlaka za shetani ni waliookoka peke yake.
Amen.
Sema amina. Sema amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Wenzetu zamani walifanya, hawakuogopa. Hawakuogopa sura ya mtu. Hawakuogopa sura ya nani? Hawakuogopa sura ya mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mtu unayemwogopa ni kwa sababu kuna liroho amelivaa linatisha watu. Hapa tumemleta anayetisha kuliko vyote, anaitwa Yesu Kristo. Majini yananyenyekea, mapepo yananyenyekea, uganga unanyenyekea, unatii mbele zake. Sema amina. Sema amen. Tumeileta mamlaka.
Amen.
Wajibu wako ni kumtumikia Bwana kwa nguvu zako zote.
Amen.
Wajibu wako ni kumtumikia Bwana asifiwe.
Amen.
Unatakiwa ukatae? Ukatae mwenyewe. Unataka nini mbaya? Shetani ni shetani tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Shetani nini? Ni shetani tu. Hajawahi shetani kubadilika kuwa malaika. Bwana asifiwe.
Amen.
Uliwahi kusoma toka Torati mpaka Injili mpaka Ufunuo? Uliwahi kusoma kuna mahali Mungu ametuma jini? Uwe na akili. Kisomo unasoma habari za Gabriel, malaika Gabriel. Bwana asifiwe. Ukisoma unasoma malaika mkuu wa majeshi huko mbinguni anaitwa Mikael. Huyo kazi yake kuwasaidia watakatifu. Vita inapokuwa kubwa, Mungu anasema Mikael, kuna vita, mtu wangu yuko Chasimba pale. Akishuka Mikaeli, wakuu wa anga lote la Chasimba wanatafutana njia, maana wanashuka kama moto, wanashuka kwa uwezo, wanashuka kwa mamlaka. Sema amina, sema amen. Wanatafutana, wamekutana na makamanda wa mbinguni.
Yes.
Kuna mtu atasimama mbele ya kamanda wa mbinguni? Kuna mtu atasimama mbele ya majeshi ya Mungu aliye hai? Kuna mtu atasimama? Hakuna jina nasimama. Tulikuwa Mafia, wakatuita wakatuambia kuna mgonjwa. Yule mtu anatuhimiza. Ndio tumetoka kwenye mkutano, tumefika tu nyumbani. Taarifa, yule mtu hawezi kufa tena. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tukamaliza kwanza kunywa chai zetu, alafu ndo tukaenda. Hatuna mapanga, hatuna marungu, hatuna mawe ya kumpiga mtu. Tumembeba Yesu aliyejaa uzima. Tumembeba Yesu aliyejaa. Tunaingia nyumba ile, watu nje wako wanasema walokole ni wajinga, hawana akili. Lakini siku ile walijua tuna akili. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Walisema hawana akili. Mtu anaumwa, baada ya kupeleka hospitali wao wanamwombea. Sisi tunajua ugonjwa huu ni wa hospitali, ugonjwa huu sio wa hospitali. Sisi tuna akili kuliko wewe, tuna akili dabli dabli. Tunajua huyu Yesu anaweza, huyu madaktari wanaweza. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa ugonjwa una majini, ni shetani, daktari gani atatibu ugonjwa wa majini? Mshasema ametumwa makata. Kuna hospitali inatibu makata?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu amelala hajitambui. Tukaomba na Yesu alivyo mzuri, dakika 5 nyingi akanyanyuka, akaomba na uji na kunywa. Wakampa na uji akanywa.
Alipokunywa kila mmoja anajipukutisha, anaondoka yeye mwenyewe ameona walokole sasa wana akili. Mungu ametupa akili, ndio maana tunanena mema. Mungu ametupa akili, ndio maana tunanena wokovu. Mungu ametupa akili, ndio maana tumekataa mabaya. Mungu ametupa akili, ndio maana tumekataa dhambi. Mungu ametupa akili. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, ili Mungu akae na wewe, ondoa hirizi ulizoweka kwenye nyumba yako.
Sema.
Ondoa, ondoa uchawi uliopanda kwenye nyumba yako, ili Mungu awe na wewe. Hili ndilo neno Mungu amelituma kwako. Ondoa matendo mabaya, ondoa. Angalia watoto wako wanakufa, unaua mwenyewe. Angalia, kwa sababu kilichopandwa ni kibaya na unachokivuna ni kibaya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ulichokipanda kina mauti, sasa kinaleta mauti. Ulichokipanda kina laana, na ndio maana kimeleta laana. Yuko mtu aliyebarikiwa kuliko wote, anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Ukimpanda huyo, baraka zimeingia kwako. Ukimpanda huyo, uzima umeingia kwako. Sema amina, sema amen. Ukimpanda huyo, wewe mema yamekufuata. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nisikilize, Mungu anataka kupigana na adui zako, lazima uondoe maovu. Nakumbuka binti mama mmoja, wakati napita njiani tu, sikuwa hata kwenye huduma, sikuwa hata kwenye huduma, nilikuwa natembea njiani. Waliponiona tu wakasema, mwinjilisti, tunakuomba. Nasema huyu dada anataka maombi. Mwana alikuwa anatembea, sasa amefika anakaa. Mtoto ni kibonge kweli kweli, ameshiba na afya. Kutoka kutembea hadi kurudi tena kukaa, hamna kwenda, ni kubeba tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwangalia yule mtoto ana hirizi mkononi, nikaangalia yule mtoto ana hirizi shingoni. Mamake akaniambia nyingine iko kiunoni. Mnabebesha watoto mizigo hawezi, ndio maana hata kulala walali. Yesu avishi watoto hirizi. Yesu achanji chale watoto. Yesu aliye hai, sema amina, sema amen. Yesu analinda watoto. Haleluya, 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 haleluya. Yesu, Yesu, Yesu.
Yes.
Haleluya, haleluya. Nataka nikuambie Yesu ni mtu mzuri. Nataka nikuambie Yesu amejaa tabasamu kwa watu wa kila lugha. Yesu amejaa tabasamu nzuri kwa watu wa kila taifa. Namnena Yesu asiye na upendeleo. Namnena Yesu asiyepokea rushwa. Namnena Yesu asiyeangalia sura ya mtu. Leo anatamani aingie kwako. Anataka kuona uovu umeondoka. Sema amina. Sema amen. Anataka kuona uovu umeondoka.
Amen.
Mama yule nilimwambia wazi kabisa, sikumficha. Nikamwambia Mungu wangu, siwezi kuomba na mtoto ana hirizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nilimwambia siwezi kuomba na mtoto ana nini? Ndilo neno Samuel anasema, ondoeni kwanza vitu vyote vya kishetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mnataka kumrudia Mungu? Nazungumza na mtu mmoja, mwaka tangu umeanza Chasimba natamani kuishi na Mungu. Sasa zile hirizi ulizonazo ziondoe. Zile hirizi ulizonazo ziondoe. Yale mabaya yote yalete tuyachome moto hapa. Sema amina. Walikuambia utakufa, yalete hapa, tutachoma moto na hautakufa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka nikwambie. Akaniambia sasa amemfunga bibi yake, mimi nitafanyaje? Nikamuuliza, huu mzigo ni wa bibi yake, ni wa kwako? Anayebeba huyu mtoto ni wewe, bibi yake. Anayetaabika ni nani?
Nikamwambia sasa leo una wajibu wa kuchagua. Msikimbilie kimbilie kuombea ombea ovyo. Waambieni kama wana mizigo waiweke pembeni, mtie moto ndio maombi yapite na uzima unatembea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akakubali, nikaleta mkasi, kata ilizi ya mkononi, kata ya shingoni, kata ya kiunoni, weka pale, piga moto. Ndio nikaweka mkono juu ya mtoto. Nikamwombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikamwekea mkono kwa jina la nani? Wakati nikamwambia nenda na mtoto amepona. Wakati niko kwenye mji ule nazungumza zungumza na wenyeji wangu, nikamwona mama ametoka mbio, jasho limemtoka huko. Nikamwambia vipi? Mtoto amesimama, anasimamia ukuta sana, anaanza kutembea. Nikasema huyo ndio Yesu tunayemnena. Huyo ndio Yesu tunayemzungumza. Haleluya! Haleluya! Sikiliza nikwambie, mwaka mmoja imepita miaka kama miwili mitatu nyuma, mama mmoja alikuwa kibonge na mfahamu. Kaja nikamwona ni mwembamba. Ni mwembamba. Sasa amekuja kuokoka. Nikamuuliza nini shida mama? Kwa sababu namfahamu. Nikamuuliza kuna vitu umeviweka ndani? Yule mama alikuwa na mkweli, alikuwa ni akasema mwanangu alikuja wakafukia kitu hapa mlangoni. Wakaenda mlango wa pili kule wakafukia kichwa cha mbuzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kichwa cha mbuzi kilinde binadamu? Mayai yalinde binadamu? Vifuu vya nazi vilinde binadamu? Vilinde binadamu?
Hapana.
Kweli Mungu amekumba na akili kabisa, kifuu kikakulinde, kichwa cha mbuzi kikakulinde.
Hapana.
Wewe una akili timamu? Wengine wana hatari, wanaenda kwa waganga wanakatwa kucha ndio zinafungwa kwenye kitambaa cheusi, kucha zake mwenyewe zikamlinda. Sikiliza, nimeleta habari njema Chasimba. Achana na shetani, njoo kwa Yesu, mambo yanaenda kukaa sawa sawa. Sema amen. Sema amina.
Amen.
Hey! Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Siku moja nimekuta wanaroga njiani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuta wameweka vibuyu vimezunguka njia na mishumaa. Vibuyu vilinde mtu. Vibuyu kwetu kule tunawekea, tunavundikia maziwa yanaitwa mtindi, mgando.
Ndio.
Bwana asifiwe. Kibuyu kilinde na kibuyu wameweka na viungu. Viungu tunapikia chakula wapendwa. Wanafanya mambo, wanaacha mikosi barabarani, watakao kanyaga hao wazurike. Bahati mbaya siku hiyo amepita mlokole kabla hata hawajavunja. Nyinyi mnasema Yesu hawezi, sisi tunasema Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama yuko anayeweza kushindana na Yesu, ashindane na kanisa ili tuone nani atashinda.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani ilizi yako imshinde Yesu, wewe unacheza. Unacheza. Haleluya. Haleluya. Wiki ya kuvunja uovu Chasimba. Wiki ya kuvunja ngome za shetani Chasimba. Wiki ya kubadilisha watu Chasimba. Wiki ya ukombozi Chasimba. Sema amen. Watakaomrudia Bwana, Bwana atawalinda. Sema amina. Sema amen. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yule mama tukamwambia hebu azima majembe hapo, tukafukua mbele, tukatoa, Tukafukua nyuma tukatoa, wanashangaa, tukaweka pale mbele mafuvu sijui vitu gani, tukatia moto, tukamwambia lala mama, hakuna watu tena. Kila mara akikaa mara kuna watu wanapita, kila akikaa mara kama kuna watu wamekaa naye kwenye kiti, akilala mara watu wanazungumza naye. Sikiliza, leo yuko Yesu amekuja Chasimba. Kama watu wanasumbua nyumba yako, Yesu yupo, Yesu yupo. Walivyokupa waganga vilete hapa, tutachoma moto na hawatarudia tena kuchezea nyumba yako. Sema amina, sema amen.
Amen.
Wiki ya kumponda ponda shetani, sema amina, na matendo yake.
Amen.
Baada ya miezi kama 6 nikamkuta yule mama anarudia mwili wake wa zamani. Vingine mmevifuga vinawanyonya wenyewe damu, vingine mmevifuga vinawatafuna wenyewe, lakini Yesu hajawahi kutafuna mtu, lakini Yesu hajawahi kuloga mtu, lakini Yesu hajawahi kuua mtu. Yesu kazi yake kuponya, Yesu kazi yake kuokoa, na hata leo ataokoa. Haleluya! Hata leo ataokoa, hata leo ataponya. Niambia, wakaleta maashtores, wakaleta hilizi, wakaleta vyote, mtumishi wa Mungu akavitia moto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika sura ile, katika ule mstari wa 5 anasema Samuel akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea. Mispa yetu leo iko Chasimba hapa. Nami ninaenda kuwaombea katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu mwenye kuokoa anaenda kuokoa. Mungu mwenye kuponya anaenda kuponya. Mungu mwenye kufungua anaenda kufungua. Mungu mwenye kuwafanya watu kushinda anaenda kuwashindisha leo. Leo wanaenda kupokea ushindi katika viwanja hivi. Sema amina. Sema amen. Leo unaenda kupokea. Leo unaenda kushinda. Kuonewa kwako zimeisha. Ndio maana Mungu amelituma neno lake hapa. Siku za kutaabika zimefanya nini? Zimefanya nini? Zimefanya nini? Siku zimefanya nini? Za wachawi kukuroga za wachawi kuua za wachawi kupanda magonjwa zime. Leo Chasimba ni salama. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Nimesema jana, Israeli walipokosea walipigwa.
Yes.
Nisikilize jioni leo. Walipokubali kumwacha shetani, walipokubali kuacha mastori, walipokubali kuacha ilishi, walipokubali kukataa chale kwenye miili yao. Walokole hatuchanjwi chale, lakini tunaishi, lakini tunakula, nyumba tunajenga, magari tunanunua tu. Hatuchanji chale. Yesu yuko na sisi. Hatuchanji chale. Yesu anatuponya. Yesu yupo. Yesu anafungua. Na leo atakufungua na wewe. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna siku za furaha zimekujia. Haleluya.
Amen.
Zimefanyaje? Siku za furaha. Biblia inaniambia walipo kubali kuiacha yote, Biblia inasema Wafilisti wakaona Waisraeli wamekusanyika. Wafilisti wakazani ni kama miaka 20 iliyopita tuliwapiga, wakasenda tena wakajikusanya. Biblia inasema mashehe wa Wafilisti wakainuka wapigane na Israeli. Wakainuka wapigane na Israeli. Ukisoma pale Biblia inasema Israeli akaogopa. Waisraeli wakafanya nini? Wakaogopa. Wanakumbuka mwanzo walipigwa. Wanakumbuka mwanzo hadi sanduku la agano lilichukuliwa. Wakamwambia Samuel, tuombee mbele za Bwana.
Yamkini atatuokoa na mikono ya Wafilisti, kwa kuwa waliacha uovu, kwa kuwa waliacha kila kitu. Biblia inaniambia Bwana akapiga mshindo, Bwana akapiga mshindo, waizi wa Wafilisti wakakimbia wenyewe, hakuna aliyewafukuza. Leo maadui zako watakimbia wenyewe. Yesu atapiga mshindo, mapepo yatakimbia, majini yataenda, shetani atakimbia, watakuacha. Yesu atakaa ndani yako. Sema amina, sema amen. Hautapigana wewe, atapigana yeye. Sema amina, sema amen. Kuna siku ya furaha imemjia mwanadamu mmoja hapa. Kuna siku ya furaha imemjia mtu mmoja hapa. Ikiwa ni presha ya mapepo itaenda, ikiwa ni vidonda vya tumbo vitaenda, ikiwa ugonjwa ni malaria ya pepo itaenda. Yesu atakuwepo kuponya, Yesu atakuwepo kufungua, Yesu atakuwepo kuweka huru. Yeye atapiga mshindo tu vinaenda, yeye atapiga mshindo tu vinaenda. Sema amina, sema amen, sema amen. Kuna siku ya furaha ya mwanadamu ninaiona. Uliyetaabika siku yako ni ya leo, ni leo. Bwana asifiwe. Bwana akubariki uliyesema ameni huko. Siku zako ziwe nyingi na matendo mema ya Mungu ya kuandame. Haleluya, haleluya. Nisikilize nikwambie, Injili ni uzima kwa watu wote. Ndio maana unaona Injili ina vita nyingi, ina vita kwa sababu wanajua inapohubiriwa Injili shetani anafyata mkia, shetani anafyata mkia, shetani ananyamaza kimya, hata wasage meno kiasi gani. Nilitamka tangu na miaka hiyo 18, 19, 20 mpaka sasa 47. Nilisema kama yuko anaweza kumloga Yesu ndo anaweza kuniloga mimi. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mimi niko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yangu. Nataka na wewe uwe ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako. Sema amina. Sema amen. Nataka umuone Yesu kwa macho yako.
Amen.
Dini unayo na shetani unaye, na ukazani una Mungu, kumbe hauna Mungu. Israeli walimwabudu Baali kama Mungu, wakashindwa katika vita. Ndivyo ulivyoshindwa wewe. Liko neno lenye uzima leo, ni lazima upokee. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Samuel akalisimamisha jiwe akasema, akaliita Ebenezeri, hata sasa Bwana ametusaidia. Nataka Bwana akusaidie. Nataka Bwana akusaidie kwenye maisha yako. Masumbufu ulionayo ni mengi, taabu ulizo nazo ni nyingi, shida ulizo nazo ni nyingi. Ondoa maovu nyumbani mwako, ondoa uovu nyumbani mwako. Ndio maana watu wengine wakasema, mbona huyu anakula watoto wake mwenyewe? Ni kwa sababu ulimfuga shetani ukampa ulinzi wa nyumba yako. Waswahili wamesema kikulacho kinguoni mwako. Vinavyokutafuna leo ni ulivyovifanya kinga zamani. Vinavyokutafuna leo Ni ulivyovifanya mlinzi zamani, leo vimegeuka adui kwako. Nimeleta neno lenye tumaini. Yesu anaweza pambana nayo. Yesu anaweza kushinda. Sogea mbele makutano. Mkutano wote sogea mbele. Wakati wanaimba wimbo wa kuabudu waimbaji, sogea mbele. Na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, ijulikane kama upo Mungu wa Eliya,
Ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, ijulikane kama upo Mungu wa Eliya,
julikane kama Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya.
Na ijulikane kama upo Mungu
Imba na waimbaji wimbo huu.
Na ijulikane kama
Imba na waimbaji wimbo huu. Wakati huo nguvu zake aliye juu zikitembea katikati ya makutano. Haleluya. Nguvu zake aliye juu zinatembea katikati ya makutano haya. Mungu hawezi kulituma neno hivi hivi. Mungu amelituma neno. Mungu amelituma neno. Mungu amelituma neno. Mungu amelituma neno. Mungu amelituma neno kwa ajili ya maisha yako. Mungu amelituma neno kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana uliona furaha yale uliyotumikia kwa shetani leo yamegeuka adui. Usiogope, sogea mbele niombe na wewe. Usiogope. Usiogope kijana wangu. Kama uko tayari kukutana na Yesu, sogea mbele tu. Sogea mbele kijana. Sogea tu. Sogea tu mbele, usiogope. Nataka kuomba na wewe. Unataka Yesu sasa awe anapiga adui zako, usiogope. Sogea mbele ya madhabahu.
Faulu ziliona zimefanikiwa juu ya watu hawa. Na kuapisha wewe adui, na kuapisha roho ya kuzimu, na kuapisha katikati ya watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisikilize, inawezekana huko una magonjwa magumu na wewe pita hapa mbele. Leo nimepewa kazi moja tu. Inawezekana upo hapa una magonjwa magumu, pita hapa mbele. Na inawezekana uko nyumbani, neno hili limekufikia. Kufanya tunapoenda kuomba sasa. Uliyepita mbele, weka mkono wako yote miwili kifuani. Weka tu, usiogope. Najua kuna maisha unayatamani. Najua kuna namna ulitamani uishi. Jina la Yesu. Uliyepita mbele, sema maneno haya kwa kwanza. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Nimekuja kwako.
Nimekuja kwako
Mimi mwenye dhambi, nisamehe.
mimi mwenye dhambi, nisamehe kwa moyo wangu wote.
Kwa moyo wangu wote ninakuja kwako.
Nimekuja kwako, nisaidie, siwezi peke yangu katika ulimwengu.
Nisaidie. Siwezi peke yangu katika ulimwengu huu. Nataka nishinde hali zote mbaya, niwe mtu mwema, jamii yangu, familia yangu ikanitegemee kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Nataka nishinde hali zote mbaya, mimi jamii yangu, familia yangu ikanitegemea kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Naomba Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye jina langu cha uzima
Kuanzia sasa mimi ni wa kwako.
kuanzia sasa.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
Namkataa shetani na kazi zake
Kuanzia sasa mimi ni wa kwako, nipokee Yesu.
mimi nipokee. Ee Yesu, asante kwa kunipokea, asante kwa kunikubali.
Asante kwa kunipokea, asante kwa kunikubali. Naomba niwe mpya kuanzia sasa kwa jamii yote inayonizunguka katika jina la Yesu.
Naomba niwe kuanzia sasa kwa jamii yote inayonizunguka katika jina la Yesu.
Endelea kusema asante Yesu. Tunaenda kukuombea. Kuanzia sasa kila kitu kinaenda kukaa sawa. Waliokucheka watakushangilia. Waliokuzomea sasa watakuita heri katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, weka mikono juu ya watu hawa, ishara ya baraka kuwajilia, ishara ya baraka kufuatana na maisha yao. Mkono huu unapoguswa, naomba Yesu, badilisha maisha ya watu hawa, familia zikafurahie, familia zikashangilie kupitia jina la Yesu Kristo. Ukambadilishe huyu katika jina la Yesu aliye hai. Mikosi na balaa, pepo wabaya, pepo kuzimu, supiani makata, roho za kufirishi, magonjwa mabaya, Yesu ondoa juu ya watu hawa, ondoa juu ya watu hawa. Santarabashika Ramasha, kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu funguka, maisha yako yafunguliwe. Pale alifungwa, pale alifungwa, malaika wa Bwana wanafungua vifungo vyote, unakuwa huru tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uliyepo nyuma katikati ya mkutano, kama kuna mahali unaumwa, weka mkono, unaenda kuomba. Na wewe uko nyumbani pia, weka pale pale mkono mahali panapouma, ishara ya kumwamini Mungu pamoja nami. Weka mkono, naenda kuomba. Roho zote za pepo, roho zote za magonjwa zilizovamia majirani wote waliozunguka eneo hili, wengine wameketi kwa makini wasikie neno lako. Yamkini wengine ni wagonjwa, wengine hawajui kama ni wagonjwa, ila adui amewatesa. Nafungua vifungo juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka, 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 acha popote ulipo. Shetani unapigwa hata katika mipaka ya nyumba, tunapiga kazi yako. Toka katika jina la Yesu, toka, funguka pale pale ulipo, funguka hapo hapo nyumbani kwako, funguka. Mabaya roho za kuzimu ya mashetani, toka, toka. Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee. Pepo, pepo nini baba, mumevamia watu. Yesu akukemee. Toka, toka, toka kwenye maisha yake, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa mamlaka, na kuapisha kwa mamlaka, na kuapisha kwa uweza, na kuapisha shetani kuzimu. Huna mamlaka juu ya majirani zetu, huna mamlaka juu ya familia ile, huna mamlaka. Ninakuapisha, toesha magonjwa kwa mamlaka. Karibu mchungaji, karibu mchungaji. Ramashaka Ramosaika Ramasi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Inua mikono juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako na fadhili zako. Asante Roho Mtakatifu kwa neema hii na neema hii ambayo umeiachilia katika viwanja hivi. Tumeona mkono wako ukilitimiza lile kusudi ambalo ulikuwa umelituma leo kulitimiza katika siku ya leo. Baba, tunarudisha utukufu na heshima kwako. Sante kwa kila mmoja ambaye alikanyaga viwanja hivi. Sante kwa kila mmoja aliyejitoa kwa namna moja ama nyingine kufika katika mkutano huu. Baba, naomba ukambariki kwa kuwa amekanyaga mahali hapa. Baba, tembea pamoja naye, ukaguse maisha yake, baraka ulizoziachilia zikawe zake tangu anapoondoka katika viwanja hivi. Tazama huko anakokwenda mfalme, akaikute amani aliyeacha mahali pale ambapo anaishi hapana furaha wala furaha. Baba, naomba tangulia mbele yake, akakute umeachilia raha na furaha inayotakiwa katika maisha yake. Naomba Mungu ambaye umetenda maajabu hapa, kamtendee binti huyu, kamtendee na kaka huyu, kamtendee jana na kila mmoja ambaye alikuwa katika viwanja hivi. Tunakushukuru Mtakatifu kwa kazi njema, kwa mkutano huu. Sante kwa vyombo, sante kwa aliyekuwa akitumika katika vyombo, sante kwa wanakwaya waliokuwa wakitembea mahali hapa, sante kwa kila mmoja Mungu aliyeingia katika viwanja hivi. Inaachilia utukufu na heshima kwako. Neno hili linapohitimishwa mahali hapa Baba, narudisha utukufu kwako, sifa na heshima na kurudisha wewe Mungu wetu uliye hai. Inaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi ninaomba Sijaahirisha, ni kuombea baraka. Amen. Basi nitamuita Mwalimu Ezra, atakuja kuahirisha mkutano kwa siku ya leo. Atakuja huku, ndiye atakayetuombea maombi ya kuhitimisha.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunalihimidi jina lako na kulitukuza Jehova Shama. Uinuliwe wewe Mungu wa mashariki, kaskazini na kusini. Baba, pande nne zote zinakutukuza Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa mtumwa na mjakazi wako Bwana, maana wewe umejitengea watoto wako. Asante kwa yote, mfalme wa wafalme. Tumefika mwisho, si mwisho wa kulitafakari neno lako Baba, sio mwisho wa kulitia jina lako. Usinyamaze Baba kwa ajili ya Chasimba. Usinyamaze Baba kwa wale ambao wakufika leo. Usinyamaze kwa wenye mateso Bwana wa majeshi. Wako watu wamefungwa, walinde, wabariki. Amani yako Kristo ikatawale ndani ya mioyo yao. Hata yule aliyeondoka nyumbani aliacha ugomvi, Yesu kawatengeneze, akafika akiwa na furaha. Sifa ni zako, utukufu ni wako, katika jina la Yesu. Na wafunika na damu yako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Baba yangu na Mungu wetu, ukurudie ukuna uweza, ubaba na usultani una wewe mwaminifu. Tumeomba haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu awabariki sana, mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Mwambie na jirani yako kwamba twende huko kuna mambo mazuri. Mungu awabariki sana, karibuni sana.